Umekufa na mabaya, utakwenda jehanamu milele. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, huu ni wakati wa kujiponya. Ndio maana Biblia imesema walio hai wanajua kuwa watakufa, lakini wafu hawajui jambo lolote. Mtu akisha kufa hana nafasi ya kuokoka. Mtu akisha kufa hana nafasi ya kuamua. Mtu akisha kufa hana nafasi ya kutubu. Makanisa mengine I say, duniani huku shetani mjanja sana kweli, amepofusha watu hata fikra za kibinadamu tu. Eti watu wanasema mtu alikufa miaka 50, eti nenda kanisani, halafu nenda, eti wanasema kuna sala ya kuwaombea marehemu waliokufa, wakati Biblia inasema wafu hawajui jambo lolote, hawana uwezo wa kufanya jambo lolote, hana nafasi ya kutubu, hana nafasi ya kusamehewa. Wakati wa kusamehewa ni huu, ukiwa hai, ukiwa sasa unasikia, unaelewa, ni wakati wako wa kuamua hivi ukiwa mzima. Lakini baada ya kifo hakuna nafasi tena wala kusamehewa. Huyo mtu anayekaa kanisani akasema na kuombea eti marehemu uliyekufa, halafu na wewe ukapata matumaini eti nitakapokufa wataniombea sala kanisani, halafu Mungu atanisamehe, halafu uingie mbinguni. Pole, hiyo mbingu haipo. Mbingu anayoisema Mungu ni hii. Ndio maana Yesu alipokuja duniani, jambo la kwanza alilofanya yeye Yesu akiwa kama daraja, alijenga daraja, alikuja kuwapatanisha kati ya Mungu na mwanadamu. Na ndio maana alipoanza kuhubiri akasema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kumbe wewe unatakiwa kutubu dhambi na makosa yako, Yesu akusamehe, uwe na moyo safi, uishi na moyo safi, ufe na moyo safi. Halafu siku moja sasa ndipo malaika wa Mungu pale kifo, mwili na roho vinapoachana, Mungu atume malaika waje waichukue roho yako, wakupokee roho yako kwenda kwa Baba Ibrahimu, na hatimaye siku moja ukapata uzima wa milele. Hivi unajua kwamba baada ya maisha haya unakwenda wapi? Unajua? Una maswali kichwani, unawaza, unafikiri, au unaishi kama ng'ombe? Maana ng'ombe haina akili, ng'ombe haifikiri, ng'ombe haiwazi. Lakini mbona wewe Mungu amekupa utashi wa akili na ufahamu, huwazi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikwambie, hivi ukifa hapo unakwenda wapi? Nakomboa muda. Katika kitabu kile cha Luka, neno hili limepita jana, narudia. Katika kile kitabu cha Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19 unaeleza habari za maisha ya watu wawili. Mtu mmoja anaitwa Lazaro na wa pili anaitwa